Wakati Jacqueline Wolper alikuwa ni wa kwanza kabisa kujitoa katika sherehe za Wasafi. Nafikiri pia mnakumbuka kipindi kile Zari alipokuwepo hapa Bongo na kulikuwa na 40 ya Tiffah nafikiri. Wolper alijitoa kwelikweli mpaka akaenda kumtetea Zari, lakini mwisho wa picha Wasafi hao hao hakuna aliyeonekana katika sherehe ya mwanadada Wolper. Nazungumzia wanafamilia jamani, sizungumzii wafanyakazi wengine. Wanafamilia wa Wasafi, sio Esma Platnumz, sio Mama Dangote, hakuna aliyehudhuria katika sherehe ya mwanadada Jacqueline Wolper. Sasa hapa mnaona Mama Dangote akiwa katika shughuli, na hii ni the same day ambayo Wolper alikuwa anafunga ndoa. Kuna Esma, kuna Mama Dangote hapo, kuna Juma Lokole. Sasa wao walijikusanya wote na kwenda kwenye sherehe ya mtu mwingine na wakaachana kabisa na habari za Wolper. Of course tuliona picha Mama Dangote akiwa amevalia gauni zuri kubwa, amependeza, tukajua pia yuko harusini, lakini hatukujua yuko kwenye harusi ya nani. Kumbe alikwenda kwenye harusi nyingine, na wakati huku harusi ya Wolper inaendelea. Sawa basi, walishindwa kwenda wote. Kwa nini mmoja kati yao asingejigawa na kwenda kule? Basi hata Uncle Shamte au Esma, lakini wote wakamsaliti mwanadada Wolper ambaye alikuwa akiwasapoti sana mno. Sijui labda kwa sababu pia ni ex wa Diamond Platnumz ndio maana waliweza kushindwa kuhudhuria katika hiyo harusi. Manake hizi picha za Mama Dangote mwanzo tulipoziona tulidhani yupo kwenye harusi ya Wolper, lakini tulipokuja kuangalia hizi decorations tukakuta mbona zinapishana, tofauti kabisa na kwa Wolper kule. Kwa hiyo ikawa imezua maswali sana, kwa nini Wasafi hawapendi kuhudhuria katika sherehe za wenzao ambao sio wa Usafini? Of course za Usafini wamekuwa wakihudhuria, ya Dida wamehudhuria, ya Diva wamehudhuria, ya Esma tena ndugu mwenyewe wamehudhuria, lakini wasanii wengine wamekuwa wakiwatenga, na hii imekuwa ikileta maswali mengi sana kwamba kwa nini wamekuwa wakifanya mambo kama haya. Wao wakiwa na jambo lao, mastaa wengine wamekuwaga sometimes wanajitafuta wenyewe, yani wanataka kwenda wenyewe kwa kuonesha tu upendo, yani kushow love, lakini inapokuja swala la sherehe za wenzao wao wamekuwa hawana habari. Hatuwezi kumlaumu Diamond Platnumz kwa sababu yeye alikuwa zake huko ughaibuni akiwa anafanya show, kwa hiyo hakuwepo nchini. Zuchu pia hakuwepo nchini. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu wao kuweza kufika. Lakini vipi kuhusiana na Romy Jons? Kwa nini hakuweza kuhudhuria katika sherehe? Vipi kuhusiana na Mama Dangote, Esma Platnumz na wengine wengi ambao wamekuwa wakisapotiwa na mastaa wengine ama wasanii wengine? Diamond huyu hapa alikuwa zake huku, alikuwa anatafuta hela, kwa hiyo hatuwezi kumlaumu. Lakini hawa wengine kina Romy Jons wamekaa hawahudhurii sherehe za wenzao, na kama ambavyo tunajua kwamba sherehe ni watu na watu wenyewe ndio hao hao ambao mnakuwa hamhudhurii katika shughuli zao. Sasa kesho na kesho kutwa vipi mkipata shughuli alafu watu wasitokee? Manake Wasafi ni kikundi kidogo sana cha watu, hakiwezi kujaza ukumbi kama ambavyo Wolper kafanya sherehe kajaza, ama Nandy kafanya sherehe kajaza, ama Dida alivyofanyaga sherehe akajaza. Wale wote walikuwa sio wa Usafini peke yake, wengine walikuwa ni kutoka katika tasnia mbalimbali, wasanii tofauti tofauti waliweza kushiriki hizo shughuli na wakajaza ukumbi. Sherehe ni watu bwana. Unaweza ukaandaa shughuli nzuri sana ukatumia gharama, lakini kama watu hawato show up, basi ujue tu hiyo shughuli yako itakuwa ni hakuna jambo, kwa sababu hata Wolper mnaona sherehe yake imekuwa ni kubwa, lakini sijajua pia ni kwa nini haijatrendi kama ambavyo ilitrendi sherehe ya Nandy. Ndio mjue pia sherehe ni watu, kwa sababu wao watu ndio wanatrendisha, hao hao pia ndio wanaifanya iweze kufubaa hiyo sherehe. Mama Dangote ni mhudhuriaji ama ni mhudhuriaji mzuri sana wa sherehe, lakini sijajua pia huwaga anaangalia vigezo gani ili kuweza kuhudhuria sherehe. Na ukumbuke Mama Dangote ndio mama wa Usafini, yani yeye ndio mama wa familia. Kwa hiyo yeye ndio ana jukumu la kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, ili kesho na kesho kutwa kwenye jambo lake isije ikatokea wakasusiwa pia kama ambavyo wao wanasusia sherehe za wenzao. Hapa tunaona yuko kwenye sherehe, anapenda kuhudhuria sherehe za watu wake wa karibu na sio sherehe za mastaa. Ili hali yeye sasa hivi tayari yuko katika ulimwengu wa kistaa. Sasa hii binafsi mimi sijui imekaaje, na Mama Dangote mwenyewe hajatoa maelezo ya kutosha juu ya hiki ambacho kimeendelea ama kimetokea. Hajazungumza pia kwa nini hajahudhuria, labda pengine kwa sababu hajahojiwa, labda akipata nafasi ama akipatiwa nafasi ya kuhojiwa anaweza akazungumza sababu ya yeye kutokuhudhuria katika sherehe za mastaa wengine. Sio sherehe ya Wolper tu, hatujamuona kwenye sherehe nyingi tofauti tofauti za mastaa, japokuwa watu wamekuwaga hawalizungumzii, wanasahau, yani watu hawamkumbuki kama mama fulani hajahudhuria ama familia fulani hawajahudhuria. Kiufupi ni kwamba wamekuwa wavivu katika kuhudhuria sherehe za wenzao, na mimi bado naendelea kujiuliza kwamba familia ya Mama Dangote na watu wengi, yeye ameshindwa, kwa nini asimtume mwakilishi mwingine yoyote? Hata Taraji basi, huyu anaitwa nani? Tahia eh? Hata Tahia basi angeenda kuhudhuria, kwa sababu na yeye sasa hivi tayari ashakuwa mdada, ashakuwa mkubwa tayari. Kwa hiyo anaweza kabisa kwenda sehemu akamwakilisha mama yake ama bibi yake, kwa sababu ndo mjukuu wa kwanza wa Mama Dangote huyo eh. So hii inaonyesha taswira mbaya na ni picha mbaya sana. Esma Platnumz hajali wala nini, ndo kwanza yuko zake bize na rafiki yake kipenzi kabisa, rafiki wa kudumu Juma Lokole, lakini pia yuko zake bize na kuuza vitambaa. Yani wala hawazi kuhusiana na shughuli za wenzao ambao wao wamekuwa wakijitoa sana kwao, lakini kwa upande wao wenyewe wamekuwa wanachukulia poa tu, liwalo na liwe. Unaona hizo eh? Lakini watu wamekuwa wakiwaattack sana kina Wema, kina Uwoya kwa kuto kuhudhuria sherehe za wenzao. Wanasahau kwamba hata kama hawa wengine hawako katika iko chama cha Big Six, lakini pia ni mastaa wenzao ambao pia walitakiwa kuonekana. Sasa swala la kuto kuonekana, wana kipi cha kuambia watu? Wana kipi cha kuweka sawa hapo? Ama neno gani la kuweka sawa katika hiki ambacho wamekifanya, ili kesho na kesho kutwa wakiwa na shughuli zao basi watu waweze kutokea pia, kwa sababu Esma ameolewa, ameachika. Kwa hiyo tutegemee ndoa nyingine kwa Esma, na ndoa pia inategemea watu. Kwa sijajua pia hawa watu ambao watahudhuria ndoa ya Esma watatokea upande upi ikiwa yeye hahudhurii ndoa za wenzie, anahudhuria ndoa za ndugu eh? Sasa hii kidogo inakuwa inaleta maswali maswali. Lakini pia harusi ambayo iliweza kuhudhuria Esma, tunarudi pale pale kusema kwamba yani ni kama kaubaguzi fulani, kwa sababu huyu jamaa ni mwanafamilia wa Wasafi, kwa hiyo ni ndugu yao, ndugu ndugu ndugu, hapo ni mambo ya kiundugu tu. Kwa hiyo kama sio ndugu yao, ujue tu watakuweka pembeni. Na kingine unaweza ukasema kwamba ina maana aachane na harusi ya ndugu yake ama mfanyakazi wa Wasafi alafu aende kwenye harusi ya Wolper. Yes, inawezekana. Unaweza ukaenda huku masaa mawili, huku masaa mawili, ukawa umemalizana na shughuli yako, ukaondoa lawama, yani kote umeshow up, kama ambavyo alifanya Mwijaku. Mwijaku alionekana kwenye sherehe mbili tofauti kwa siku ile ile moja, na ndio maana pia hatukuona akiwa amebadilisha nguo. Alionekana kwenye sherehe ya huyu, nadhani ya huyu jamaa, then akaonekana kwenye sherehe ya Wolper at the same time. Kwa hiyo mimi sina la ziada, hakikisha tunaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.